From the book of Psalms, chapter 1, verse 3, and it says, "And he shall be like a tree firmly planted and tended by the streams of water, ready to bring forth its fruit in its season. Its leaf also shall not fade or wither, and everything he does shall prosper and come to maturity." This morning, as we start our morning devotion, desire to be fruitful in the kingdom of God. The word says, and it is telling us that we are like trees planted in streams of water. This tree, it's out in any season, out and in of seasons, it brings forth something. What do you bring forth? This is a praise team. I bet by now ni praise team tu wamefika. What do you bring forth? What can you show? What will people see and say that this man, truly I will worship his God? This lady, truly I will worship his God. What does they see that makes them crave your God? This morning, let us desire to be fruitful in and out of season. When you're going through a wilderness, tell God, teach me how to treasure my wilderness. Teach me how to walk in and out of finances, that they will not notice nimepungukiwa, but they will see you, the God of abundance. I will start by a word of prayer. Our dear Heavenly Father, we say thank you, Jehovah Lord, for giving us another chance, another day to come unto your sanctuary, to praise you, to worship you. Jehovah Lord, thank you. Thank you for this day. Thank you, King of Glory, for your commending us this morning with fruits, O King of Glory. For we are becoming fruitful, Jehovah. My God, my Father, as they will enter that door, Jehovah, whatever burdens they will be carrying, Jehovah, King of Glory, whatever sicknesses they are sick, O King of Glory, I know you are Jehovah Rapha, you are the healer. Heal them. Those who will come here heavenly burdened, O Jehovah, ukaweza kuwatua mizigo iliyo mizito, wakaweza kukuabudu, wakaweza kukupa sifa, heshima na utukufu. May we welcome your presence, O King of Glory. As we start, O God, we want to start with you. Thank you for your presence. Thank you, Holy One. Thank you, Jehovah. Thank you, Holy One. Thank you. Thank you for your presence. Thank you for commenting us. Thank you, Jehovah, King of Glory. We welcome your presence. Thank you.
Yes, thank you, Lord.
Thank you, Daddy, for this morning.
Stahili sifa.
Thank you for each and every man.
Thank you for the breath of life, my Father.
Thank you for each and every child, O King of Glory.
Thank you for all your mercies, my Father.
Thank you for each and every heavily burdened person.
Langu linalo.
Jehovah Lord, for today they are meeting with you. For today, King of Glory, you are their healer. For this morning, my Father, you are healing them, O King of Glory. You are healing their families, Jehovah. You are healing their businesses, O King of Glory. You are healing, Jehovah, King of Glory, their generations. In the mighty name of Jesus, we surrender this morning, O King of Glory, and to the covenants and lordship of you, my Lord, that you take charge, O God, that you take the wheel, O King of Glory, in the mighty name of Jesus. As we continue praying, tell God, thank you, thank you, thank you, Jehovah.
Thank you for the breath of life, my Father. Asante kwa uhai siku ya leo.
Tell him thank you for this morning. Tell him thank you for your life.
Ukapatikane mahali hapa kila siku.
Tell him thank you for your family.
Inasema asante kwa kuwezesha.
Don't be silent before your Father.
We desire for your name, my Father.
Tell him something. Speak with him.
We desire for your mercies, my Father.
Jehovah Lord, thank you, King of Glory.
We desire for your power, my Father.
This is the password that you've given unto us.
May you be found, my Father. May your power be found, my Father.
Thanksgiving. We have come, my God, again just to pour our hearts unto you.
May your mercies us, my Father.
Just to pour our hearts unto you this morning.
In the mighty name of Jesus Christ, O Lord.
You are our master, my God.
Bwana tunasema asante Bwana.
You are our master this morning.
Lord, we say thank you.
How beautiful it is, oh God, to be called a son unto the kingdom of light.
We thank you, Jesus. We love you, Lord.
How beautiful it is to be called a child of God.
In the mighty name of Jesus Christ, O Lord. There is no power, Lord, can be
Thank you, Jehovah, for choosing us this morning.
oh God.
Thank you, Daddy, for choosing us once Again, my God, in the mighty name of Jesus.
It's only your power, Lord. This is
He's a God that never looks. He's not a fault-finding God. He doesn't look what you did yesterday. He's a very merciful God. I thank you, Jehovah Lord. I thank you, King of Glory. You are worthy this morning. You are holy, my God. My hallelujah belongs unto you. My hallelujah belongs unto you. My hallelujah this morning belongs unto you. You deserve it, O King of Glory. Thank you, my God, for finding me worthy. Thank you, Jehovah, for finding me worthy. My God.
We surrender, my Father.
Thank
We surrender, we surrender, we surrender.
you are holy. You are holy.
Father, we thank you.
You are holy.
Thank you for your power, my Father.
This morning I call you holy.
Thank you for your power.
This morning I call you holy.
Thank you for everything, my Father.
This morning I call you worthy.
Hakuna linalo kushinda katika maisha yetu.
Jesus, you are worthy. You are worthy.
Asante kwa maana unaenda kutuongoza.
Umenifanya ibada asubuhi ya leo.
Asante kwa maana
Umenifanya ibada asubuhi ya leo.
tunaamka asubuhi ya leo
I am more than a song this morning unto you.
inawezesha
I am more than a song, Jehovah. My life, oh God, my life is a worship unto you.
umeniwezesha katika uwepo wako, umeniwezesha katika utumishi, umeniwezesha siku ya leo.
My life is a worship unto you, Daddy. You have made me who I am today. Oh, thank you, Jesus. Thank you, King of Glory, for seeing me worthy. Thank you, Daddy, for seeing me worthy. Thank you.
Unaweza kutenda katika maisha yetu.
We worship you this morning.
Asante kwa maana unaweza
Worship him with your words. Worship him with your words. Magnify his name. Magnify his name with your words.
unaweza Bwana.
Tell him something.
Wewe ndio Yahweh Bwana.
How glorious he is. How magnificent he is. He's a God of abundance. He's a God of abundance. Oh my God, thank you this morning.
Baba, tuko chini ya miguu yako asubuhi ya leo.
I worship your name.
Baba, tunakuomba Bwana.
Jesus. There is none other like you. You are glorious.
Tawala Mfalme, tawala.
You are worthy. You are magnificent.
Bwana wa majeshi, tawala asubuhi ya leo.
My God,
Tawala katika viongozi wako Bwana, tawala
your master.
Unaweza Bwana,
katika watumishi wako Bwana,
Your master unto our lives, so Jesus.
unaweza,
katika jina la Yesu Kristo Bwana.
unaweza kutuongoza.
You are the master unto our lives, so Jehovah.
Talk to us, O God, talk to us, O God.
We can't do without you in our lives.
Lord, speak to us, O Lord, speak to us, O
We can't do without you, Jehovah Lord. Me without you is nothing, my God.
Lord, in the mighty name of Jesus.
Me without you, Jehovah Lord, is nothing.
Roba zeta
Jesus, you are holy.
In the mighty name of
Hallelujah. This morning, my hallelujah belongs unto you. This morning, my hallelujah belongs unto you, Daddy.
Wewe tu Bwana.
This morning, my hallelujah belongs unto you. You are worthy. You are worthy.
Kwa jina la Yesu Kristo.
As we continue praying,
Father, tunasema ni asante. Baba, tunasema ni
I want us, we raise a prayer. If you're a Christian and you don't have a prayer life, then you're doomed. Maybe you are here and your prayer life is dying. Maybe you still stand in the pulpit, but your secret place is not burning. Tell him to remember you this morning. Tell him, maybe you used to pray, but nowadays you're feeling it hard to pray. Maybe you used to worship him, but nowadays you're not even feeling that. He's a very faithful God. The word says, call unto me. Call unto me and I will hear. The word is calling, he is calling us into a place of seeking him. And there is a place that when you seek, you will find him. This morning, tell him, Lord, rain my altar, rain unto my altar. My altar needs your fire again. He is the revival. He is the reviver.
Oh my God, speak unto your God. Revive me once again. Revive me once again. We are calling ourselves Sound of Revival, but we are yet to be revived. We are dying in us. Our spirits are dying. Tell God, oh God, I know you're a merciful God. Maybe you did something and the guilt is still eating you up. No.
Oh my Father, Lord, my God, Lord, remember us this morning, Jehovah Lord.
Tell him, Lord, I have come unto you, unto this sanctuary this morning.
Remember your people, oh my Father, in this morning, Jehovah Lord.
I came unto you, my God, that you take charge, that you take charge, O King of Glory.
We need your presence, oh Lord, in the mighty name of Jesus.
Nitawale, nitawale.
Baba, utawale Bwana, utukumbuke mfalme wa ajabu, utukumbuke Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo.
Nimekuwa nikitawaliwa na mawazo, nimekuwa nikitawaliwa na marafiki, nimekuwa nikitawaliwa na mambo ya dunia, but I am tired, my God.
Baba, tunaomba ulinzi wa Bwana, utukumbuke Bwana wa majeshi, ukuwe pamoja nasi Bwana wa majeshi.
Take charge, O King of Glory.
Baba, tunaomba ya kwamba Bwana utukumbuke katika njia zetu, utukumbuke katika njia zetu.
My altar is calling. My altar is calling. Rain your fire again. He is the refiner this morning.
Remember us, O Lord, even our ways, Jehovah Lord.
I refine my altar, my God.
Remember us, Jehovah Lord, even in our houses, Jehovah Father.
I refine my altar, Jehovah.
Remember us, O God, even our workplace, O God, in the mighty name of our Jesus.
Whatever is not of you, my God, even if I love it how much, take it away.
Oh my Father, Lord, don't leave us alone, oh Lord.
Take it away, my God. If it is not according to your will, my God, take it away.
Oh my Father, Lord, we need your will, oh God. Remember us, oh Lord, in the mighty name of Jesus.
Jesus,
Oh my Father, remember us, oh Lord.
my God, we surrender, King of Glory.
Remember, oh God,
As praise team this morning, we surrender our hearts unto you.
we surrender before you, O Lord.
As praise team, Daddy, we surrender unto you, Daddy.
As we declare, remember us, O Lord. Remember our families, O Lord.
We surrender this morning, O King of Glory, that you may take charge, O Lord, that you may take charge in our lives, that you may take charge, O King of Glory.
Remember our children, O Lord. Remember our friends, O Lord. Even our enemies, Jehovah Lord. Remember them, O Lord. In this morning, O Lord. Remember them, O God.
I have been leading myself lately.
Yahweh, Rebaba Yandarabosha.
I don't have a fellowship with you.
In the mighty name of Jesus.
My God, I am walking in hypocrisy.
Hakuna kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mfalme kama wewe.
Take charge, oh Jesus. Take charge, O King of Glory.
Wewe ndio mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu.
Take over, my Lord.
Hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine chini na juu kama wewe, mfalme wa jeshi, katika jina la Yesu Kristo.
Take over, Daddy. Whatever is not of you, my Lord, that is acting like a hindrance. It is a barrier, my Lord.
Baba, nguvu zako Bwana zitawale asubuhi ya leo, ukitukumbuka Bwana majeshi, nguvu zako Bwana majeshi zitawale asubuhi ya leo.
Take it over, King of Glory. Take it over, Daddy. Take it over, take it over, take it over.
If you do, Jehovah Lord, whatever Lord, if you are doing, Jehovah Father,
Zaidi na zaidi nikujue.
Nakuomba
whatever Lord, in the mighty name
Zaidi, zaidi,
katika
of Jesus, maarifa asubuhi ya
zaidi,
amka
leo,
zaidi, zaidi
surrender, amka to
maarifa asubuhi ya leo, in the
nikujue.
worship.
mighty name of
Zaidi, zaidi,
Ay, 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 ay.
Kataya,
nikuelewe, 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 nikuelewe.
give us power, Lord, to worship you, Lord. Give us power, Lord, to do your work, oh God. Remember your children, oh Lord, in the mighty name. It's not in Jehovah Lord.
Zaidi, zaidi, zaidi.
We to do your work, Jehovah Lord.
My God,
It's not in vain, Jehovah Father.
I want to know you.
Hakuna kama wewe Bwana Yesu.
I don't want to speak of a God I hear.
Wewe Bwana.
I want to speak of a God that I have encountered.
Oh my God, oh my Redeemer.
Zaidi, zaidi na zaidi nikujue.
Rika Razoto Kataya Bayanda, Rizetoria Basia, Ribazanda Rabayanda, Ribayande Basia, Ribadoska Yanda Rabasia, Zarode Bayanda Rabakanda, Rebayanda Rabasia, in the mighty name of Jesus, Zakuta Batira Kataya, Razoko Balabiau, Rabazeta Tatia, Rapapai Kata, Resoko Pakia, Razoko Katatata, in the mighty name of Rapai Kataya.
Zaidi na zaidi nikuelewe. Zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, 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 nikujue, nikuelewe. My God, I want to know you, Jesus, into the deeper, deeper and deeper, my God. I want to know you, my Father. I teach us, O King of Glory.
Oh my Father, Lord, the power of the Holy Ghost, the power of the Spirit, oh Lord, it's over here, Jehovah Lord, in the mighty name of Jesus.
I teach us, oh my Lord, of your ways, O King of Glory. Intimacy.
Hakuna nguvu Bwana ambayo itakuja kinyume na nguvu ya Yesu Kristo.
Intimacy. A fellowship with you, my God.
There is no power, Lord. There is no power, Lord, above your power.
That is what I am craving for this morning.
There is no power, Lord, above your power, Jesus.
My God, intimacy, fellowship.
In the mighty name, in the mighty name, to this morning, Jehovah Lord, we bring ourselves, oh Lord, to declare and decree, oh Lord.
This morning you're my lover. This morning you're my lover. Love on him.
Oh my Father, Lord, as you remember us, Jehovah Lord, remember even our churches, oh Lord.
Love on him. Love on him. My God, this morning you're my lover. I can never do by myself.
Remember even our families, oh Lord.
You're my lover. And this morning, Lord, I love you.
Papaya kata, reseketerebayanda, rebazekataya.
This morning, Jehovah, King of Glory, we love you.
In the mighty name of Jesus,
We King of glory, of stagnancy. We are tired, Jehovah, of stagnation. We are tired of same position. My God, whatever is acting as a barrier, take it away. Whatever is acting as a barrier, take it away, my Lord. Jehovah, Lord, and align us in your will. Align us with your purpose. Align us with your assignment upon our lives. In the mighty name of Jesus. Tukujue zaidi na zaidi. Tukujue na tukuelewe. Oh my God, we are tired of speaking of a God that we don't know. We are speaking of a God that we heard of. We want to speak of a God that we have experienced. We want to speak of a God that we have encountered. My God, we want encounters, oh God.
Kwa yale Bwana.
We are craving to encounter you this morning.
Bwana ni asante kwa yale Bwana.
We are craving to encounter you, my God.
Baba umetenda katika maisha yetu. Bwana ni asante kwa yale Bwana umetenda katika kanisa letu.
As your word says, that we will seek you and we will find you.
Bwana ni asante kwa yale Bwana umetenda katika maisha yetu.
My Lord, this morning we want to find you. This morning, Jehovah, align our worship.
Bwana ni asante kwa yale Bwana umetenda katika kanisa letu.
Align our worship that the sound, O King of glory, that we will be releasing is not heard, oh Jehovah, but it is from the Spirit, oh God.
Bwana ni asante kwa yale Bwana umetenda katika yetu. Katika jina la Yesu Kristo, Baba, tunasema mateka nguvu ya shetani, tunasema mateka nguvu ya giza in our life, Lord.
My Lord, put a new song. Put a new song unto our mouth. Put a new song unto us. Put a new song.
Sema na mimi,
Give us a new song.
sema na mimi,
Give us a new song.
sema na moyo wangu, sema na mimi, sema na mimi, sema na mimi, sema na moyo wangu, sema, sema, sema na mimi, sema na mimi, sema na mimi, sema na moyo wangu, sema, sema, sema na mimi, sema na mimi, sema na mimi, sema na moyo wangu, sema, sema, sema na mimi, sema na mimi, sema na mimi, sema na moyo wangu.
Sema na moyo wetu asubuhi ya leo. Sema na mioyo yetu asubuhi ya leo. Jehova, tunatamani kuisikia tena sauti yako. Tunatamani kukuelewa. Tunatamani kusikia kutoka kwako. Jesus. Oh my God, thank you. Oh Jesus. Jesus, thank you. I would love us to pray about spiritual blindness na spiritual deafness. Some things has blinded us to the extent we've normalized sin. But it is not because we want to normalize this sin. It's because we are not able to know whether it's a sin or not. Tell God that spiritual blindness this morning is not my portion. That I will hear you clearly. That I will see clearly. Not with my physical eyes, but with my spiritual eyes, God. Tell him this morning, spiritual blindness is not my portion. Spiritual deafness is not my portion. And when God, you do that, Let ignorance not be my portion. Not ignorance be how I will reply unto the call, my God. That I will hear you clearly. The word says that we will hear. Let him make us hearers and doers of the word. Not only hearing, but also doing. And as we continue with that prayer, I would also want to pray about teachable spirits. Tell God to create in you a teachable spirit. A spirit that is ready to be corrected. Najua sisi tumefika place unaambiwa umekosea, but you take it as a threat. Like unaona ni kama mtu hakutakii mema. No. He's correcting you. Tell God, create in us a teachable spirit. Create in us a spirit that is ready to hear, ready to be corrected. Raise a prayer. My God, thank you, Jehovah. This morning, King of Glory, spiritual blindness is not our portion, Jehovah.
Kutenda katika maisha
Spiritual blindness, Daddy, is not our portion. Ignorance, O King of Glory, is not our portion. But we will hear your word, my God, and we will do.
katika hali ya Ukristo mimi sifai
We will be correctable, Jehovah. My God, create in us teachable spirits. Create in us teachable spirits, oh Daddy.
kuwa
In the mighty name of Jesus. Create in us teachable spirits.
Teach us,
Niumbie moyo safi.
in the mighty name of Jesus.
Asubuhi ya leo, ombi langu kaweza kuniumbia moyo safi, moyo
Wa jeshi. In this morning, Jehovah Lord.
cannot be a spiritual
wa kukusikia.
Raibazaya, Bosekaya, Ripa Bose Katai, Kapapai Katai, Razokotai,
Niumbie moyo safi. Create in me a teachable spirit, oh Father.
blindness, not part of my life,
Kapapai Katai, Kopai, Razeko.
Jesus, thank you, my God.
not my portion, my
Thank you for
In the
Father.
hearing me, my Father.
mighty name of Jesus,
Cannot be a
Thank you.
Lord, teach us, O Lord, jina la Yesu Kristo.
spiritual blind, cannot be blind spiritually, my Father.
Bwana, tunasema ni asante Bwana.
Niwezeshe Bwana katika hali ya Ukristo Bwana, katika hali ya wokovu wangu Bwana, sifai kuwa kipofu katika maisha ya wokovu wangu, katika maisha ya wokovu wetu Bwana, tuondolee upofu Bwana, tuondolee upofu katika maisha ya wokovu wetu, katika Ukristo wetu Bwana.
In spiritual death, O Lord, spiritual death, oh my Father, is not Jehovah Lord, in the mighty name of Jesus, every power, Lord, of darkness, Jehovah Lord, Jehovah Father, will come to an end in the mighty name of Jesus. They will come to an end now in the mighty name of Jesus.
Sisi hatufai kuwa vipofu Bwana, wacha tukawe watu wa kuona mbali Bwana, watu wa kusoma neno lako Bwana, watu wa kukubali kurekebishwa Bwana.
We decree and declare, Jehovah Lord, that every premature death, oh Lord, every spiritual death, oh Lord, in our life, Jehovah Lord, there is come to an end now in the mighty name of Jesus.
Tunapoambiwa Bwana, tuwe watu wa kusikia Bwana, tuwe watu wa kujua hili ni zuri na hili ni baya
Bwana, tunasimama katika pendo na tunakataza nguvu ya kifo mapema Bwana, tunakataza na nguvu ya kufa mfalme katika jina la Yesu Kristo.
tukaweza kutenda katika maisha yetu Bwana. We cannot be spiritual blind, my Father, and then we expect to move ahead, my Father.
Bwana, tunasimama asubuhi ya leo na tunatangaza neno lako Bwana, ambaye liko na uhai, ambaye liko na nguvu, ambaye liko na mamlaka.
We cannot prosper when we are spiritually blind, my Father. We cannot prosper when we are spiritually blind, my Father.
Tunatangaza la kwamba Baba, hatuwezi bila msaada wako.
Tuongoze katika maisha yetu Bwana. Tuongoze Bwana.
Tunatangaza la kwamba Mfalme Baba, premature death, oh Lord, it's not our portion, Jehovah Father, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, the Bible says, Jehovah Father, that if we believe that God can give us, if we believe that God can do, if we believe that God can provide, in the mighty name of Jesus, to this morning, Jehovah Lord, we believe in you, oh Lord, that you will remove every premature death, that you will remove in the mighty name of Jesus.
Tuongoze katika kila kitu Bwana. Tuondolee upofu katika maisha ya Ukristo wetu Bwana. Mimi sifai kuwa kipofu katika maisha ya wokovu wangu Bwana. Nifungue macho Bwana, nikaweze kujua nzuri na mbaya Bwana, nikaweze kuwa kupokea, nikaweze kujua hili ni zuri na hili ni baya Bwana. Nifungue macho Bwana, nikaweze kujua Bwana. Wewe ni Mungu mkuu usiyeshindwa.
Baba, ni asante mfalme wa jeshi, asante Baba wa mbinguni, asante
Tunakuita asubuhi ya leo, tuondolee upofu
To hear you
Mungu wa
katika maisha ya
clearly, Jehovah,
majeshi,
Ukristo wetu Bwana.
in the mighty name of
katika jina la Yesu Kristo
Hata
Jesus.
pokea sifa na utukufu
We stand, oh God,
tunaporekebishwa Bwana, hata
asubuhi wa leo.
spiritual blindness is
Pokea sifa
ninaporekebishwa
not our
na
Bwana,
portion.
mamlaka katika
nisikuwe wa
Whatever is
jina la
kuona hapa
standing in between,
Yesu Kristo.
karibu Bwana,
King of Glory,
Wewe ni Mungu wa majeshi,
niwe wa kuchukua
whatever is standing up,
hakuna
marekebisho Bwana,
oh God,
mwingine kama wewe.
yakawe ya kujifunza katika maisha
Wewe ni Mungu wa mamlaka, hakuna
take it away.
yangu Bwana.
mwingine kama wewe.
Take it away, my
Wewe ni
For my
God.
Mungu aliye na nguvu,
prosperity, my Father.
Take it away, Jehovah.
hakuna mwingine chini na juu kama wewe, mfalme wa jeshi, katika jina la Yesu Kristo.
Take it away, my Father. I want to hear you again and clearly. I want to hear you, Jehovah.
Rikapari la babata ya kataya rasaukotari ya mayanda riba
I want to see once again, my God, in the mighty name Jesus, I want to see again, my God.
In the mighty name of Jesus. Father, we thank you, Lord. We thank you, we thank you. Oh my God, my Redeemer.
Asante kwa maana umesha
Pokea sifa zote Bwana.
Tufungue macho Bwana, tufungue macho Bwana, kaweze kukujua Baba,
Pokea sifa. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wa mwezi, wewe ni Mungu wa uwezi.
nikaweze kukujua zaidi Bwana. Naomba nikakujue zaidi Bwana, nifungue macho nikakujue zaidi Bwana, nifungue macho nikasome hata neno lako Bwana, nifungue macho nikawe mwombezi Bwana, nakuhitaji Bwana.
Unaweza mambo ambayo Baba binadamu asiweza kufanya. Unaponya magonjwa ambayo Baba binadamu hawezi katika maisha yetu. Baba, unatoa mambo ambayo binadamu hawezi toa katika jina la Yesu Kristo.
This is not our portion this morning. Spiritual blindness, oh God, is not our
We come before you, O God,
Mwingine
as we declare, our Father, that your power shall follow us this morning.
kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni,
As we declare, our Father, that your power shall follow us this morning, that your power shall be with us this morning.
hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Oh my God.
Sema hakuna, hakuna kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena, hakuna, hakuna, sema hakuna, hakuna, hakuna mwingine tena. Na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe. Sema Bwana, na iwe, na iwe kwa maisha yetu, na iwe.
In the same mode, I would love us to pray about for our country. Raise a prayer. We all know how our country is right now. Kila mtu, I bet by now kila mtu ana watch news ama umesikia. I would love us to pray and make a genuine prayer. Unajua vile unaweza tamani kuona kukikaa. Make a genuine prayer. Tell God something about our country. Don't be silent. Don't be silent. It's your country too.
Tunasimama katika pengo Bwana, ninasimama katika pengo Bwana kwa ajili ya nchi Bwana. Nchi ni yako Bwana. Yale ambayo tunayaona
Father, there are sanctuary.
He says
Bwana
We thank you.
when we call him,
ni ya
We come before you,
we will find him.
kushangaza Bwana,
Father, this morning,
ni ya kuogofya
He is the
Jehovah Lord, as we
Bwana,
solution unto everything.
stand in this part, O Lord, to say thank you.
mengi yanaogopesha Bwana.
In him we will find
Yale ambayo tunashuhudia katika
We
solutions.
nchi Bwana ni ya kuogopesha Bwana.
thank you for all our nation, Jehovah Lord. We want to thank you for our nation, Lord.
Siku ya leo Mama katika pengo Bwana.
We want Pray for our nation, O Lord, oh my Father and my God.
We are raising a cry, my God,
Najua hakuna linalo kushinda katika maisha ya nchi Bwana.
Everything, O Lord, ambayo inatendeka katika nchi yetu Mfalme.
our country,
Baba, tunatangaza uwepo wako Bwana.
Wewe ndiye ulituumba Bwana.
As your word says, so God, and your
Baba, tunaomba viongozi
Viongozi wa nchi Bwana, wewe ndio
people will call you and they will
pamoja na
uliwachagua
find you, Jesus.
wananchi, Mfalme wa ajabu.
You are the solution, King of
Asubuhi ya leo Bwana,
Tunasimama
glory.
tunakabidhi viongozi
katika pengo Bwana
You are the solution, my King.
wetu katika mkononi mwako.
kwa ajili ya nchi
Pokea
Come once again,
Bwana.
sifa zako na utukufu wako Bwana
my Lord.
Vifo ambavyo
Jehovah, Lord, surrendering our
asubuhi wa leo, Mfalme watakatifu.
tunashuhudia Bwana,
Baba, tukitangaza uwepo
government unto you, my God.
tunakuhitaji Bwana,
wako Bwana,
Jehovah, King of glory,
kasimame na nchi
itawale katika
whatever
Bwana,
nchi yetu,
decision they will make,
kaweke
itawale katika
may they make it from
kikomo katika vifo ambavyo
Mfalme.
you, Jehovah.
tunashuhudia Bwana,
May they make it
Father, ni asante sababu utatenda mambo.
hata shule kuchomeka Bwana
Father, ni asante sababu utatuokoa.
katika nchi yetu Bwana, tunahitaji ukaweke kikomo
Father, ni asante sababu utashusha sauti yetu katika jina la
kaweza kutawala
Bwana.
Yesu Kristo. Baba, mtakatifu Bwana,
katika jina lako takatifu.
Shetani wa kuchoma shule Bwana, tunamkataa siku ya leo Bwana.
asubuhi wa leo ndiposa tunasimama katika pengo na tunatangaza uwepo wetu katika nchi yetu Mfalme.
Tunamwita Bwana katika jina lako Bwana, tunamkemea Bwana katika jina lako.
Baba, tunasimama katika pengo na tunatangaza nguvu zako Bwana katika nchi yetu Mfalme, katika jina la Yesu Kristo.
Tuwezeshe Bwana katika nchi Bwana, tukafaulu Bwana.
Receive all the glory, receive all the honor, and in the mighty name
Shetani hafai kutuweza Bwana,
we worship you, Jehovah Lord. We gather before you, O Lord. We declare, Jehovah Father, that every power, Lord, that can save our name, O Lord, that the power, Lord, that can save our nation, Jehovah Lord, they will come to an end in the mighty name of Jesus.
usiyeshindwa Bwana. Asante kwa maana unaenda kutenda Bwana. Tunasimama katika pengo Bwana asubuhi ya leo Bwana, wezesha hata viongozi wa nchi Bwana, wezesha hata viongozi wa makanisa wa nchi Bwana.
The Bible says in the churches that every moment that we are praying, we don't know what to pray for our leaders in the mighty name of Jesus.
Tunahitaji tukakujue katika nchi Bwana, tukakufahamu Bwana. Hata viongozi wape maarifa Bwana, wape kibali Bwana, wanapoongoza watu wako Bwana, waongoze na mamlaka yako Bwana, waongoze na uwepo wako Bwana, waongoze na nguvu zako Bwana.
Ni asante Ni asante Bwana, ni asante ni asante Mfalme mwema, ni asante Mfalme mfalme wa falme, mfalme wa falme, tunakuabudu we are
Tuelekeze katika nchi Bwana, hata ajali ambazo tunashuhudia Bwana siku ya leo, tunasimama katika pengo Bwana,
Wewe itaendelea nchi yetu. Baba, tunasimama katika pengo na tunasema
weka kikomo katika ajali hizi Bwana.
katika jina la Yesu ziondoke now, ziondoke leo, in the mighty name of Jesus.
Sisi si wa kufa katika ajali Bwana.
The Bible says, Jehovah Lord, that we command the devil to leave.
Release your wisdom unto them, my God.
We command every poverty to leave in the mighty name of Jesus. To this morning, Jehovah Lord, we command every power of darkness to leave in the mighty name of Jesus. We worship you, Lord. We honor you. We praise you.
Unaweza kutenda Bwana,
Katika njia zote,
unaweza kutenda Bwana.
katika njia zote, njia moja na zingine Bwana,
Tuelekeze Bwana, nchi inakutamani Bwana,
ni wewe uko na mamlaka na uwezo wa kuweza mambo zote.
In the same mood,
wananchi wanakutamani Bwana.
Pokea sifa na utukufu.
I want us to raise a cry
In the mighty
and remember the young generation. We are living in a very chaotic world, and the devil is eyeing the young generation. Some of them know, they know how to pray, but sometimes the winds overwhelm them. Feel you will say a word. Labda wewe unaweza labda wewe mahali uko winds haziwezi zikakushtua. Maybe they can't move you, but there is someone there outside. It will. My God is a very faithful one. He's the solution to everything. Feel you will say a word. Also remember the youths of this church, that whatever the Lord wants with them, that it will come to pass. That his will, his purpose, the assignment that he has given each and every one will come to pass. Even when they pass through the waters, even when they pass through the fire, even when they pass through the trials, that they will be able to sustain themselves and they will conquer.
Unaweza Bwana,
Unastahili. Hakuna mwingine aliye na uweza kama wako. Hakuna mwingine. Unastahili.
Katika maisha yetu Bwana, tukakufahamu zaidi katika maisha yetu Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na mamlaka, sifa na utukufu ni zako asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Tunahitaji tukakujue, tukajue kusoma neno lako Bwana, tukakuwe waombezi katika maisha yetu Bwana.
Unaweza mfalme.
Maisha bila maombi hatutafaulu Bwana. Tuelekeze Bwana, tuonyeshe njia zako Bwana. Show us your good ways, my Father. Show us your good ways, my Father. As young generation, my Father, we ask you, my Father, for your protection, my Father, for your mercies, my Father, for your favor, my Father.
Take
Usiyeshindwa Bwana, nasimama katika pengo Bwana, wezesha hata vijana wa kanisa hili Bwana, wale ambao wanahisi ya kwamba wamefika mwisho wa maisha yao Bwana, wacha siku ya leo wakachipuke tena. Wewe ni Mungu wa urejesho katika maisha yetu Bwana, warejeshe tabasamu katika maisha yao Bwana, wape nguvu Bwana, watembelee katika hali yao ya unyonge Bwana, wacha wakachipuke tena Bwana, wakakutambue katika maisha
The mighty name of Jesus.
Oh my God, you will raise a generation that worships you in spirit and in truth.
yao Bwana, wafanye wenye kiu cha kutaka kukujua Bwana.
You will raise your remnants, O King of Glory.
Vijana wa kanisa hili Bwana, waelekeze Bwana, simama nao Bwana, wainue katika maisha yao Bwana, kutana na matamanio ya mioyo yao Bwana, hakuna linalokushinda
Your protection, my Lord, your protection will be upon them. You are the God that makes the crooked path straight, oh Jehovah. At this time, King of Glory, have your way, my Lord, have your way, Jehovah.
We are yearning for your mercies, my Father.
And teach us, oh God, it is about teaching, my Lord.
Reign, my Father, reign, my Father.
And teach us, King of Glory, how to control our emotions, how to control ourselves, oh my Lord.
Wewe ni mwema katika maisha yetu Bwana.
Give us self-control, Jesus. Give us self-control, my God.
Hosanna, we call you Lord. Hosanna, we call you Lord.
Give it unto us, oh my Lord.
In the mighty name, in the mighty name.
Wezeshe Bwana, wacha wakakujue katika maisha yao, wape ushuhuda katika maisha yao Bwana, wape ushuhuda katika elimu yao Bwana.
Wacha nguvu yako Bwana itawale. Wacha nguvu yako Bwana itawale. Badilisha mamlaka. Wacha nguvu yako itawale.
Haya, vijana wa kanisa hili lazima wakujue Bwana.
Tawala Bwana, tawala, tawala Bwana.
We must know you, my Father.
Have mercy, Jehovah.
You must be known, my Father. We must know you, my Father.
Immerse us in your goodness.
As young generation, my Father,
Immerse us in your mercy. Immerse us, oh Immerse us that we will not lead ourselves, but you will lead us, oh God.
allow us know you, my Father. Allow us know you deeper, my Father.
Under your leadership, oh Jesus.
Make us thirsty of your word, my Father.
Jesus.
Make this young generation thirsty of your word, my Father. Make them thirsty of your word, my Father. Make this young generation thirsty of your word, my Father.
For the generation that is a church of tomorrow, my God. Have mercy. Have your way. As we continue, I would love us to pray for our families. Pray for your family. Unajua ni wapi umekwama. Unajua ni wapi familia yako imekwama. Feel that you will pray for them. Feel that you will pray for your family, for that burden that has been yenye inakusukuma. The word says, come to me who are heavily burdened. Bring that burden unto him. Cast it down unto him. Jesus. Thank you, King of Glory. Thank you for our families, O Jehovah.
Thank you for our
Some of us don't know hope, but you are the hope, O God.
Thank you, Lord, for giving us in the mighty name of Jesus, Lord.
Rain your hope upon our families.
Baba ni asante kwa asubuhi.
Rain your hope upon us, O King of Glory.
We thank you, Lord, for our every battle, Almighty Lord, the against them, my Lord.
Some of us don't know what love is. You are the love, O King of Glory.
Every battle, Almighty Lord.
Teach us more about this love in our families.
Baba, Takatifu.
Teach us more about unity in our families.
Baba, Baba,
Some Some of us are sick, oh God. Some of us have finance instability, King of glory. Have your way.
Familia zetu zinakutegemea Bwana,
Have your way, King of
Kila matatizo Bwana, kila nguvu Bwana ambaye
tuwezeshe hata katika maisha ya familia zetu
Take it,
kinyume na maisha yetu
Bwana,
oh God.
Bwana Baba, tunabaratisha
maisha ya familia
Have your way.
leo katika
You are the
zetu Bwana
jina la Yesu Kristo.
solution.
yako mikononi mwako Bwana, maisha ya familia zetu Bwana yako mikononi mwetu Bwana.
You are the solution. In whatever we are going through, my God, you are the solution.
Yote ambayo
Is it about our businesses?
Simama na familia yangu Bwana,
You are the solution.
mifugo zote Bwana ambayo
maisha ya familia yangu
Is it about our families?
tumefungwa nayo katika familia
nayaleta mikononi
You are the solution.
yetu, mifungo nayo Bwana ambayo tumefungwa
mwako Bwana. Elekeza familia
Some of us are going
nayo
yangu Bwana,
through
katika mikazi Bwana,
wape
separations, my God.
leo tunafungua
amani katika maisha yao.
You are the solution.
katika jina la Yesu Kristo.
Simama na familia zetu Bwana, simama na ndugu na dada zetu Bwana.
You are the solution unto everything. You are the solution, my God, this morning.
Wewe ni mwema katika maisha ya familia zetu Bwana.
You are that hope that we've been looking for, my God.
Bila wewe katika maisha ya
You are that
Bila
familia zetu
peace that we have been
wewe Bwana
hatuwezi.
looking for, Jehovah.
bila mamlaka wako Bwana hatuwezi, bila mamlaka wako Bwana hatuwezi, bila nguvu zako Bwana hatuwezi chochote.
You are that solution, my Lord. It doesn't matter. Maybe you took 38 years, oh God, but
Mbele zako Bwana kuna tumaini, mbele zako Bwana kuna imani,
you still healed, oh God. Maybe you took 12 years,
Kutenda Bwana,
mbele zako Bwana kuna uwezo, mbele zako zako na nguvu ya Roho Mtakatifu zitawale asubuhi ya leo, zitawale asubuhi ya leo.
but you still did it, oh King of Glory. We surrender our families unto you this morning. We surrender our burdens unto you, Daddy. We surrender them unto you, King of Glory.
Pokea sifa na utukufu Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
You alone can do this, oh Jehovah.
King of Kings, Lord of Lords, we come before you, O Lord, as we stand honorable to declare that our family, Jehovah Lord, they will not remain the same again.
Have your way unto our families, Daddy. They said, my God, but I know of a name. I know of a name.
In the mighty name of Jesus, we stand honorable Lord, to decree and declare, Jehovah Father, that our parents, Jehovah Lord, they will not be the same again.
I know of a name that still does. I know of a name. This name is Jesus. When you mention this name, every knee shall bow.
In the mighty name of Jesus, my Father and my God, we will stand honorable to declare that our family, Lord, the testimony of Heavenly Father,
Every knee shall bow. That anxiety that is disturbing you, that depression that is disturbing you, it shall bow.
Asante Bwana.
Jesus, thank you, King of Glory.
they will not die with sickness, Jehovah. They will die with accident, Jehovah God.
This morning you are our solution.
They will die with
In our businesses, oh God, maybe you don't have the
the mighty name of Jesus. They will
Familia zetu
capital.
die with poverty,
zinakutegemea
Maybe hujui utarudisha biashara yako na nini.
oh Lord. In the mighty name of Jesus, spirituality left, Jehovah Lord, is not in our portion.
He is the solution unto everything.
In the mighty name of Jesus.
This morning, He is the solution. Maybe you are sick. Maybe your mother has been sick for years. My God, I know of a name that when you mention, every other name shall bow and the tongues shall confess that there is a God. It is all finished. The works of the cross. I know whatever your family is passing through, my God shall do it. This morning, He is the solution. This morning, He is the solution. Thank you, Jesus. Thank you, King of Glory.
Thank you, my Father.
Thank you, Daddy, for you have answered us, oh Jesus.
Thank you, my Father. Stahili,
Jesus.
unastahili,
Jesus. Thank you.
unastahili kuabudiwa, unastahili.
Kuna mwingine aliye na uweza kama wako. Tumetafuta kwingi lakini hatujapata. Tumezunguka kwingi lakini hatujapatana na mwingine.
Wewe ni sababu ya maisha yetu, wewe ni sababu ya kuomba kwetu.
Ila ni wewe tu unaweza badilisha. Ni wewe tu unaweza nibadilishia jina. Ni wewe tu asubuhi ya leo unaweza tubadilishia jina.
Unastahili,
Ni wewe tu, hakuna mwingine.
unastahili.
They called her a woman that bled for 12 years, but you called her daughter.
Sijaona kama wewe unaponya namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii,
Jesus, you alone can give me a new name. Unaweza nibadilishia jina asubuhi ya leo. Tunakualika ukaweza kutubadilishia majina.
sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
Wametupa majina mengi, lakini kuna ile jina uliloniita. Unasema kwamba mimi ni mtoto wako. Unasema ya kuwa I am a child of God. I am a son in the kingdom of light. It doesn't matter whatever they said.
Unastahili kuabudiwa, unastahili,
What matters is what you've said upon my life. It doesn't matter what they see me as. What matters is that in you there is life.
unastahili,
What matters that it is in you.
unastahili.
In you I got a new name.
Wewe unaweza, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa katika maisha yangu Bwana.
It doesn't matter what they have nicknamed me. What matters is what you call me.
Usiniache niaibike katika maisha yangu Bwana.
Jesus, thank you.
Continue praying.
Katika maisha yetu Bwana. Unastahili kuabudiwa katika kanisa hili Bwana.
It has been Sunday school ni wao ndo wamekuwa wakilead prayers za asubuhi. I would love us to pray for the children. Na kama kando yako kuna mtoto, umshike mkono. Kama kando yako kuna mtoto, umshike mkono. Say a prayer upon that child.
Unaweza kusimama,
This is the church of tomorrow.
unaweza kutuongoza katika maisha ya watoto wetu Bwana. Nasimama katika pengo Bwana kwa ajili ya watoto wa kanisa hili Bwana.
Feel that you will tell God something.
Ni watoto ambao wanakutegemea katika maisha yao Bwana.
Thank you, Jesus.
Ni kanisa ambalo limeanza katika mtoko wake Bwana.
Thank you, King of Glory, for the gift of children in our church, oh God.
Wezesha watoto hao Bwana katika maisha yao Bwana.
These ones, they are called.
Wewe ni mwema katika
This one
Sababu ya watoto wetu
maisha yao.
will worship your name.
Baba,
If you're looking for children, O King of
Watoto wetu lazima wakujue.
Baba, we thank you, we thank you.
Glory,
Wacha watoto wetu wakalelewe katika maisha ya Ukristo Bwana.
to go and speak your word unto the nations,
Lord, King
Jesus, you have found them.
Watoto wetu wanatamani wakakujue Bwana.
Look no more.
Wacha watoto wetu wakalelewe katika maisha ya Ukristo Bwana.
Thank you, Jehovah Lord, for these kids, O King of Glory.
Wakujue katika maisha yao Bwana.
Thank you for the children ministry, my God, at large.
Waishi kukutegemea katika nafsi zao Bwana, katika hata
Baba, tunashukuru neema zako Bwana,
Thank you
masomo yao Bwana.
sababu ya watoto wetu
Simama na
for what you're
Bwana,
watoto
doing upon us.
tunasema ni
hao Bwana
Thank you for what you're
asante Bwana
katika maisha ya Ukristo Bwana.
doing upon our ministry, my Lord.
Waelekeze Bwana, wape hata kiu cha kutaka kukujua Bwana.
Jesus,
mwako katika jina la
Nakuhitaji
bless even the teachers.
Yesu Kristo.
katika maisha ya watoto wa kanisa hili
Baba,
Give them knowledge, give them
Bwana.
pokea
wisdom, the
Wanakutegemea katika maisha yao.
Bwana, pokee sifa zako na utukufu wako
understanding of you, the understanding of
Wewe ni mwema.
asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo.
your word, that they will walk with the in a revelative sight of your word.
Baba, niahadi kwamba kila Bwana atapokea neema ya Yesu Kristo asubuhi ya leo, mfalme wa jeshi, tumekuja mbele zako na watoto wetu tukisema ni asante Bwana.
Jesus, thank you for the teachers, oh God, that you've given us, O King of Glory. Give them burden.
Kila mtoto Bwana ninamweka ndani yako Bwana.
Teach them how to manifest it in the mighty name of Jesus.
Let them receive healing in the mighty name of Jesus. Every children have
Lord, we are casting our nets unto the sea of Kiganjo, north, south, east, and west.
let them receive in the mighty name of Jesus. In the mighty Lord,
We are calling them children unto this sanctuary, my God.
power, against their power, Lord, power, Lord, against the spirit, Lord, in the mighty name of Jesus.
As your word says, let the children come unto me.
I you, oh Lord, upon the children, Jehovah Lord. Baba, atena ule ulibariki Bwana,
Give us accommodative hearts to accommodate them.
Bwana watakatifu Baba,
Give us wisdom, understanding of your word, that we will not teach them about what we know, but we will align with the purpose and the assignment and the burden that you put unto our hearts. Thank you, Jesus. Thank you, King of Glory. Thank you. I want us to say something for our Sunday service. Ask for alignment, divine visitation, and that God will speak unto our hearts. Wherever that is acting as a barrier not to hear the word of God, may He take it away. God, create in us a heart that is teachable. Create in us a heart that is ready to be corrected. Create in us a heart.
Yes.
May my heart be the fertile soil, that whatever will be planted on it, Jesus, it will grow.
Yes, my Father, yes, my Father, yes, my Father.
Whatever you plant in it, oh Jehovah,
I surrender. Ibada ya siku ya leo
it will grow. Thank you for our pastor, King of Glory.
wezesha mkutano wa siku ya leo. May this service of today, my Father, be fruitful unto us, my Father.
Thank you for alignment. Thank you for the word that you've put unto him.
May it bring a change in my life, my Father.
Jesus, thank you.
Our service today, my Father.
Thank you.
Mfalme wa jeshi, Mungu wa
Thank
May it a
rehema, tunasema ni
you, King of Glory.
service that will be fruitful to us, my Father.
asante Bwana.
You're worthy.
A service that will bring a change.
You're holy.
We thank you for
A service that will show us your good ways, my Father.
Create in us teachable hearts. Create in us Spirit this morning,
Baba,
Just my Father.
that we will hear and we will be doers of your word.
Tuelekeze katika ibada ya siku ya leo Bwana, vipindi vyote siku ya leo Bwana, naviweka mikononi mwako.
We will not just hear, but also we will do according to thy teachings this morning. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you for giving us a good session. Thank you, Jehovah, for reminding us that you are the solution this morning. May we not go and find solution in other places. Thank you for reminding us always to come unto you. That wherever burdens, Jehovah Lord, we have, you will take care of them. Thank you, Jesus. It is in the mighty name of Jesus we pray, believing and trusting.
Amen.
Amen. It's time for our Bible study, and I would love us to tukaribie. And tukikaribia, I feel in my spirit he's reminding me that he is the solution.
Amen.
I don't know whether it is my word or it is our word, but remember, he is the solution.
Amen.
Whatever you're passing through, whatever storm you're passing through, he will calm it. He is the solution that we are finding. Don't go to your friends, come to him. Thank you. Have a blessed day.
Amen.